Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika imani, muda umekwenda sana, kwa hiyo nitatumia muda mchache takriban kama robo saa hivi ili tuweze kupata na muda wa discussion kidogo katika kitu kidogo ambacho nitakipresent. Brother Karimali, nafikiri ulimsahau Sheikh Majuto na familia yake wamefika hivi karibuni.
Hebu wasimame.
Ni kama tulivyokubaliana kwamba katika darasa zetu hizi za familia tutakuwa tukiitizama familia kama msingi wa maendeleo ya harakati za Kiislamu. Nakumbuka mwezi uliopita tulijaribu kutizama baadhi ya kanuni ama mambo ambayo yakifanyika yanaweza kutengeneza familia ambayo ni bora, na tukasema familia bora zikiungana zitatengeneza jamii bora, na zile jamii bora zitakapokusanyika pamoja, hapo ndipo tutakapopata daulatil islamia. Tunaweza tukapata dola ya Kiislamu ikiwa tutakuwa na watu wachache ambao ni watu bora, kwa maana ya watu wenye karakta na tabia za Kiislamu, familia, jamii na hatimaye tunaweza kupata daulatil islamia. Sasa leo tutaangalia jambo moja ambalo linapatikana katika zile principle ama kanuni za kuweza kujenga familia bora. Allah tabaraka wa taala katika sura ya 30 aya ya 21 anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum anfusakum azwaja litaskunu ilaiha. Allah tabaraka wa taala anasema ni katika alama za uwepo wake kwa kumuumba mwanadamu kutoka katika nafsi moja akamuumba mwenzake, litaskunu ilaiha, kwa ajili ya kupata utulivu. Wajaala bainakum mawaddata wa rahma, ili kati ya hao watu wawili kuweze kupatikana mahaba ama mawadda pamoja na nini na rahma. Inna fi dhalika la ayati liqaumi yatafakkarun. Mambo hayo, kuwepo kwa jamii, kuwepo kwa jinsia mbili, kwa maana ya mke na mume, Allah tabaraka wa taala akajalia baina yao mapenzi na huruma. Allah tabaraka wa taala anasema ni katika alama za uwepo wake kwa watu wenye kutafakari. Sasa pointi ya leo ambayo nataka tujaribu kushare pamoja ni ile Allah tabaraka wa taala aliposema wajaala bainakum mawaddata wa rahma. Nataka tutizame msingi mmoja wa familia bora ambao ni msingi wa huruma, msingi wa rahma, kama Allah tabaraka wa taala alivyoeleza. Maana katika hii aya Allah tabaraka wa taala ameeleza mambo matatu. Ameeleza mapenzi, ameeleza huruma na ameeleza utulivu. Lakini mambo haya kila kimoja kinapelekea uwepo wa kitu kingine. Kwa hiyo tukitizama rahma ama huruma kama kitu ambacho kinaweza kupelekea kujenga familia bora, ambayo familia hizi zenye huruma ndani yake hatimaye zinaweza zikatengeneza jamii ya Kiislamu ambayo mwisho inaweza kuja kutengeneza daulatil islamia. Tunaposema huruma, ndugu zangu katika Uislamu, maana yake ni nini? Huruma tunamaanisha hizi ni hisia anazokuwa nazo Muislamu ama anazokuwa nazo binadamu juu ya binadamu wenzake. Na hisia hizi mara nyingi ni hisia chanya, ni hali ya kinafsi, ni hali ya kimaumbile, ni hisia anazokuwa nazo Muislamu juu ya mwenzake katika masala mazima ya mapenzi pamoja na kumhurumia yule mtu. Kwa hiyo tutakuja kuona kwamba hisia hizi zinapokuwa ziko chanya, Hiyo inakuwa ni huruma. Na zile hisia za mtu mmoja kwa mwenzake zikiwa hasi, basi inakuwa sio huruma, na kinyume chake inakuwa ni chuki. Kwa hiyo ndio utaona katika familia kunakuwa kuna chuki kati ya mume na mke, kati ya watoto na baba yao, kati ya baba na mama, ama mume na mke wake. Lakini ikiwa kinyume chake, maana yake familia inaweza kufikia lengo lake, kwa sababu kunakuwa kuna hisia chanya kwa mtu mmoja, kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tunasema kwamba huruma ikipatikana katika familia, moja katika profesa mmoja wa masala ya saikolojia ya mambo ya familia anasema familia yenye huruma inabadilika kuwa ni riadhi min riadhi aljanna, inakuwa ni katika viwanja vya peponi. Lakini familia iliyokosa huruma, ambayo huruma haipatikani katika ile familia, inakuwa ni huenda ile familia sasa ikawa ni burning hell, ikawa ni shimo katika mashimo ya motoni. Yaani familia iliyokosa msingi mkubwa, msingi wa huruma, inaweza kubadilika na kuwa sehemu mbaya kabisa ambayo hutamani kuishi wala hutamani kufika pale. Kwa hiyo ningeomba tutizame familia, tutizame kipengele cha huruma katika mchango wa kulea familia bora, katika mchango wa kujenga kizazi bora, katika mchango wa kuweza kusimamisha Uislamu katika jamii, tukianza na familia. Labda nizungumze jambo moja ili tuweze kupata huruma katika familia. Ni vitu gani vinavyosababisha familia ijenge hali ya kuhurumiana baina ya watu wake? Kwa maana baina ya watoto, wazazi, mke na baba. Moja katika vitu vinavyojenga huruma katika familia, kuna kitu wanasema common understanding, yani kuwepo kwa maelewano mazuri baina ya wahusika wanaojenga familia ile. Katika familia yakikosekana maelewano mazuri kutoka kwa mke na mume, hapa katikati kukawa hakuna maelewano mazuri, kwa maana watu hawa hawafahamiani vizuri, hawakamatani pamoja, hawaelewani baina ya mtu mmoja na mtu mwingine, kwa maana baina ya mke na mume wake, watu hawa wasipokuwa na uelewano mzuri, hiki kipande cha huruma kinaondoka katika ile familia. Kwa hiyo moja katika vitu vinavyotengeneza huruma katika familia ni ile mutual, ni ule kuelewana na kusomana na kufahamiana kati ya baba na mama, ama kati ya mke na mume, ambao wanaita ni common understanding, yani kufahamiana kati ya mke na mume. Wakielewana, wakawa na maelewano mazuri katika nyumba, kutakuwa kuna huruma katika familia hiyo. Lakini pia kuna swala zima la kusaidiana katika wajibu wa kila mmoja wetu. Huruma katika familia ama katika jamii si kitu ambacho kinakuja tu, kwa sababu huruma ni swala la kimaumbile. Sawa, eh? Huruma ni swala la kimaumbile. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, katika surati Al-Maida, wataawana ala albirri wattaqwa wala taawana ala alithmi waludwani wattaqullah inna Allah shadidul iqab. Lakini ninachotaka kuzungumza ni nini? Watu watakapokuwa wanasaidiana, Allah tabaraka wa taala anasema saidianeni katika wema. Mwanamume akachukua majukumu akasaidia katika baadhi ya majukumu ya mwanafamilia mwenzake, na mwanamke pia akajua kwamba kuna majukumu alitakiwa yafanye yeye, lakini amesaidiwa na mwanamume. Hili jambo linachangia sana katika kujenga mapenzi na katika kujenga huruma. Yaani mume akajua hili lilikuwa ni jukumu langu, lakini mwanamke amelifanya kwa niaba yangu mimi. Na mwanamume pia, na mwanamke pia akajua hili lilikuwa ni jukumu langu, lakini mwanamume akalifanya lile jukumu akijua kabisa anamsaidia huyu. Huyu anayesaidiwa automatically atajenga huruma na Atamjengea huruma huyu mtu ambaye anamfanyia ule wema. Ndio maana tunasema swala zima la huruma ni swala la kimaumbile. Kwa hiyo ili huruma iweze kutokea ni lazima kuwe kuna usaidizi, kuwe kuna kutekelezeana majukumu kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, ambao watu wote hawa wanatengeneza familia moja. Ikawa kama leo siku ya weekend, labda Allah tabaraka wa taala amekuweka nyumbani, uko na watoto wako, yako majukumu ambayo basically tunayaona ni majukumu ya mama. Mwanamume atakapoyachukua yale majukumu akayatekeleza, kuna kitu kikubwa anakijenga sana kwa yule mama. Kusaidiana katika kutekelezana wajibu kunasaidia sana katika kujenga huruma katika familia, kama msingi mkubwa ambao Allah tabaraka wa taala ameueleza. Lakini jambo lingine, liko jambo ambalo Waislamu hawataki sana kulifanya. Ni jambo la kawaida, simple, swala zima la mazungumzo na familia. Mazungumzo na familia ni katika vitu ambavyo vinaweza vikatengeneza barabara nzuri sana ya kujenga mapenzi na huruma katika familia. Conversation za kawaida kati ya mume na mke hutokea katika hali ya kawaida, ikapita wiki, ikapita mwezi, watu wanakutana tu ndani kwa sababu wanaishi pamoja, lakini hakuna ile official mazungumzo kama alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Ummu Salama. Wanakaa wanazungumza, wana discuss issues. Jambo hili linapotokea katika familia linajenga, linatengeneza barabara nzuri ya mapenzi na huruma katika familia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikaa akizungumza na watoto wake, wale watoto wanampa challenges. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahisi mambo ambayo yanaendelea katika familia yake. Hivyo hivyo anakaa na wake zake, wanazungumza, anasikia na yeye anazungumza, anaweza kurelease stress zake alizotoka nazo kule, kwa sababu inapatikana fursa ya mazungumzo katika familia. Familia zetu leo hakuna mazungumzo, na kwa sababu hakuna mazungumzo inaweza kuondoa huu msingi mkubwa sana wa huruma, kwa sababu unaweza ukawa na stress zako, una mambo yako ambayo unahisi ni magumu, lakini kwa sababu hufungui barabara ya mazungumzo, hufungui mlango wa kushare jambo ambalo wewe unaweza ukawa unalihisi ni kubwa, kumbe kama kungekuwa kuna mlango wa kuzungumza mkashauriana jambo hili, kungeweza mambo yakawa yameenda vizuri katika kujenga msingi mkubwa wa huruma ambao ni muhimu sana katika kutengeneza familia ambayo ni very very strong, ili tuweze kuendea mchakato mzima wa kusimamisha dola ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza sana na wale aliokuwa anawatawala kwa maana ya familia yake. Lakini kwa sababu ya muda, jambo la mwisho katika swala zima la kuhuruma katika familia, kuna hili swala la utamaduni wa kusamehe pamoja, yani utamaduni wa kusamehe na kuomba msamaha na kukubali kusamehewa. Mambo matatu, lakini jambo moja. Wote tunafanya makosa katika familia zetu. Unaweza ukamkosea mtu kwa kujua ama kwa kutokujua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sote ni wakosa, lakini mbora katika wale wakosaji ni yule anayefanyaje? Anayetubia. Waman lam yatubu faulaika humu dhalimun. Sasa hiyo ni kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini yako makosa ambayo tunafanyana sisi wenyewe katika muamala wa kawaida, muamala wa kifamilia. Kama kama umhurumii huyu mtu, automatically huwezi ukamsamehe. Lakini utakapomhurumia ukajua huyu mtu nisipomsamehe atakwenda kukutana na rungu la Allah tabaraka wa taala, itabidi ufanyeje? Msamehe. Lakini je, sisi tuna utamaduni wa kuomba msamaha tunapokuwa tunakoseana katika mujtama wa familia, katika maisha ya familia? Unajua maisha ya familia Yanakuwa ni maisha special kwa sababu ni maisha tofauti, ni maisha ya ndani, ni maisha tofauti na watu wanavyokufikiria. Unaweza ukawa ulivyo in a public way, watu wanakuona ulivyo huko nje, lakini tukifungua mlango tukaingia kwenye familia yako tunakuta uko tofauti sana na vile tunavyokuperceive sisi ama tunavyokufahamu sisi. Sasa kwa sababu haya masala ya huruma na mapenzi ni vitu vya ndani sana, ni vitu ambavyo vina misingi yake. Kwa hiyo msingi moja katika principles za kuweza kujenga huruma ni pale ambapo watu hawa watakuwa wana uwezo wa kusamehe na kusameheana, kwa sababu huwezi ukamsamehe mtu mpaka kwanza umuonee huruma. Utakapomwonea huruma atakuomba msamaha na utakuwa tayari kumsamehe. Lakini kuna watu ambao anaweza akafanya jambo ambalo ni la makosa, amefanya kosa, lakini kwa sababu ni mwanamke ama ni mwanaume anaona siwezi mimi kujishusha mbele ya huyu kiumbe nikasema nimekosea, naomba uniwie radhi ama naomba unisamehe. Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba ukitokea ukakosea, moja katika misingi mikubwa ni lazima uwe tayari kuomba msamaha na yule uliomkosea aweze kufanyaje? Aweze kukusamehe. Mambo haya ni mambo ambayo yanajenga msingi mkubwa wa huruma ambayo ni sehemu ya kuweza kutengeneza familia bora. Familia iliyokosa huruma imeondoa kitengo muhimu sana katika kuweza kutengeneza familia. Watu wanakuwa wanaishi ndani kana kwamba ni wanyama. Kwa hiyo ningependa tufanye discussion kidogo tu ambayo inaweza ikatumia kama dakika 5 hivi. Ndio maana napenda nitumie muda mfupi sana katika kuzungumza ili tuone leo familia zetu ni kipi kimekwenda arijojo, ni kitu gani kimekwenda kombo katika kuhakikisha tunahuisha familia ambazo ni bora ili tuweze kutengeneza jamii bora na hatimaye tuweze kutengeneza the so called Islamic State. Naeleweka vizuri? Nimezungumza msingi wa huruma, naomba niweke kituo hapo and then tujaribu kufanya reflection katika familia zetu. Huenda kukawa kuna tatizo ambalo tukishare pamoja hapa tunaweza tukakubaliana, na baada ya hapa tutakuwa na azimio moja tu kuhakikisha tuna